Asante kwa kuchagua UTV, asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Azam TV. Jumapili nyingine nzuri kabisa, Jumapili tulivu, tunakutana hapa kama ilivyo kawaida yetu. Jumapili ni siku ya kushirikishana safari ambazo wenzetu wamepitia katika maisha yao, zile panda shuka, na sisi tunapata nafasi ya kujifunza. Tunafarijiana kama ni muda wa kufarijiana, tunapongezana kama ni muda wa kupongezana. Na siku ya leo kipekee kabisa, leo ni siku ya pongezi. Utafahamu ni nani ambaye tutampongeza kwa siku hii ya leo na unaweza kujifunza nini kutoka kwake. Mimi ni Mercy Mbaya na mwenzangu ni
Nami ni David wa Karungi. Jumapili kama ambavyo amekuambia Mercy, ni wasaa wa kutafakari maisha na kuitazama dunia katika namna ya tofauti sana, na wakati huo tunaangalia kwa upande wa binadamu, kwa sababu binadamu tunatofautiana kuanzia hiki na kile, mapito na haya na yale. Kwa hiyo sasa Jumapili tunapata fursa hiyo tukiangalia simulizi ya binadamu mmojawapo mwenzetu, na hiyo basi ndio maana tuko hapa leo, na kitu ambacho tunakiangalia leo, namna ya kuandaa na kuwekeza katika rasilimali watu, human capital. Rasilimali watu. Vipi wewe ni rasilimali mtu?
Ndio tutakuja kufahamu ni watu gani ni binadamu na ni watu gani ni rasilimali. Tutakuja kufahamu hapo tukiwa tunajadili.
Wewe unatuogopesha.
Unaweza kuta wewe ni binadamu na sio rasilimali.
Sio rasilimali. Ukishakuwa binadamu sio kwamba unakuwa ushakuwa rasilimali.
Amna, kuna mwingine upo tu kujaza dunia. Nambari yako ni 0763809770 itakuwezesha wewe kushiriki na sisi baada ya kupitia simulizi hii kwa njia ya WhatsApp. Na hapa studio tayari tunaye mgeni wetu utakaye tafakari naye simulizi ya leo, David.
Yes, tunaye tayari mhandisi ama injinia Kabenda Balete. Huyu ni mshauri mwelekezi wa fedha, mitaji na uwekezaji. Karibu sana, tunafurahi kuwa nawe.
Asante. Nashukuru sana.
Tujadiliane hii rasilimali watu
Nashukuru sana.
kabisa. Na wataalamu wao wanasema kwamba binadamu ni sarafu ya ulimwengu, global currency. Kwa hiyo je, wewe ni sarafu gani?
Uanze kujipima sasa.
Maana dunia yani inavyoenda hivi, mambo mengi ni binadamu ameyabadilisha. Miundombinu nini, majengo, mamifumo, mavitu yani. Kwa hiyo binadamu ameplay, wanasema amechagiza mambo mengi sana kubadilika na kutokea.
Kwa hiyo unaanza kuangalia kwenye urasilimali watu, wewe ni sarafu gani? Ikiwa ni shilingi, ni shilingi moja au ni noti?
Je, wewe ni dola? Asante sana. Na leo Angela Mondi anatukutanisha na Dr. Judith Muhina Spendi ambaye kwa namna ya kipekee tutajifunza mambo mengi kutoka kwake pamoja na kuangalia safari ya maisha yake, na yote hayo ni katika kipindi hiki. Simulizi hii Angela Mondi ndiye anayetuongozea. Karibu sana Angela.
Dr. Judith Mhina Spendi, mwanamke mashuhuri, licha ya kumiliki meli na bandari kavu ya mizigo nchini, ndiye mbeba maono, mwanzilishi na mkurugenzi wa safu 13 za kampuni zilizo chini ya PMM Group of Companies zilizojikita kwenye uwekezaji katika sekta mbalimbali.
Mimi ni mama, mimi ni mke, ni mwenyekiti mtendaji wa safu ya kampuni za PMM. Mimi pia ni mwalimu, mimi ni bibi. Mimi ni mama mlezi wa Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake Tanzania.
Naam.
Mimi ni mwenyekiti wa Technical Committee ya East African Chamber of Commerce and Industry.
Naam.
Mimi ni Area Organization Advisor wa nchi 6 za Afrika, Africa Central, ya hii ni wito wa kanisani.
Mm. Naam.
Kwa hiyo mimi ni mwalimu wa walimu wapya wa kanisani kwa ajili ya Burundi, Ethiopia, Tanzania, Uganda, Rwanda na Kenya.
Hongera sana Dr. Judith.
Yeah. Mimi ni vision, ni mbeba maono na mwanzilishi wa PMM Group of Companies.
Naam. Hongera sana. Makampuni yako au tunaweza tukasema hizi safu za kampuni hasa mmejikita katika shughuli gani kwa uchache, pengine kwa zile ambazo hasa mnazifanya?
Katika safu ya makampuni tumejikita katika shughuli za mnyororo wa usafirishaji, shughuli za kutoa huduma Kama vile uwakala wa forodha, wasafirishaji wa mizigo baharini, kwamba tuna meli, wasafirishaji wa mizigo katika nchi kavu, tuna malori,
Ndio.
tunafanya kufuga, tuna mifugo, wafugaji, samaki, ng'ombe, kuku.
Ufugaji zaidi pia.
Tunafanya mining, tuko kwenye kampuni za uchimbaji madini, uchimbaji mchanga, uchimbaji kokoto.
Uchimbaji madini. Naam.
Pia tuna miradi mbalimbali chini ya hizo kampuni. Tuko kwenye hewa ukaa, tunafuga nyuki, yes, carbon credit.
Uvunaji wa carbon tunasema, eh? Hongera sana. Ndio.
Tuko kwenye ufugaji nyuki na kadhalika.
Kutoka kuzaliwa wilayani Rorya mkoani Mara, kupata elimu ya msingi hapa nchini na baadaye kupata ufadhili wa masomo nje ya nchi. Naam, ni miongoni mwa wawekezaji wakubwa nchini. Kupitia uwekezaji wake amekuwa akichangia pato la taifa, si kodi tu, hata sekta ya kazi na ajira.
Wewe ndiye mkurugenzi mtendaji au tunasema uko katika nafasi ya juu ya uendeshaji. Pengine umewezaje, kwa sababu tunafahamu nchini mwetu au tatizo la rasilimali watu, kwa kimombo tunasema human capital, kidogo linakuwa lina changamoto za hapa na pale. Kwako umewezaje kuhakikisha kwamba hili linakuwa ni sehemu ya nguzo kuelekea maono yako?
Kwa sababu ni maono yangu mimi mwenyewe ambaye nimeandika, kwa hiyo nimeajiri watu. Katika kampuni yetu tumeajiri watu takriban 500 wenye ajira za kudumu na zisizo za kudumu. Nimeweza kuendelea sana kutokana na uwezo wa Mungu na kufanya kazi kwa bidii sana hadi masaa 16. Na kusema ukweli, kuna shida ya rasilimali watu, kwa sababu watu mnapatana nao, mnaelekeza kazi ya kufanya, lakini wanafanya kwa muda wa siku chache alafu wanaacha. Kwa hiyo kama mbeba maono na mwanzilishi, shida yetu ni ufuatiliaji. Inabidi ufuatilie kwa karibu sana ili uweze kupata matokeo chanya. Unaona? Inakuwa almost karibu sio, unakuwa karibu sio mbeba maono na mwekezaji au mwanzilishi, unakuwa katikati yao kama mfanyakazi.
Hongera sana.
Yeah. Na ndio maana sasa hivi inabidi tuanze kuwafundisha watu values za maisha, values za kazi, kwamba unapoajiriwa jifunze kazi kwanza, kwa sababu kazi haufundishwi kazi shuleni, unajifunza kazi unapoingia kazini. Kwa hiyo msikilize sana mtu mwenye maono, mtu aliyekutangulia, mwenye experience, ili uweza kuleta matokeo chana katika hiyo kampuni ili muweze kuendelea pamoja.
Tukianza kabisa na safari ya kielimu kabla hatujafika kwenye biashara.
Nimezaliwa kijiji cha Kinesi mkoani Mara, wilaya ya Rorya. Takribani 6 decades, miongo 6 iliyopita.
Naam.
Nimekulia kijijini. Nimeanza darasa la kwanza na miaka 5, kwa sababu nilikuwa nina maono tangu nikiwa na miaka 5 ya kutembea dunia nzima. Kwa hiyo babangu akaniruhusu kuanza shule na miaka 5.
Miaka 5.
Kwa hiyo mwaka 65 Novemba niliingia darasa la kwanza. Na malengo yangu yalikuwa kutalii, kutembea dunia nzima. Lakini babangu akaniambia dunia bado ni kubwa sana, lakini ukitaka kufika dunia nzima lazima usome mwanangu. Kwa hiyo nikamwambia babangu kusoma tu, yani kusoma, kujua kuandika na nani, hiyo sio kitu. Nikirudi kutoka Dar es Salaam naenda kwa darasa la kwanza. Kwa hiyo miaka hiyo walikuwa waruhusu mtu kwanza mtoto, lakini babangu akaniombea nianze darasa la kwanza hivyo hivyo, kwa sababu nilikuwa na safari ndefu.
Ndio.
Nilisoma kwa bidii sana. Primary tangia darasa la kwanza mpaka la 4. Nikapelekwa boarding na miaka 9 darasa la 5.
Ndio.
Nikasoma Isango Shule ya wasichana.
Ndio.
Nikamaliza darasa la 7 na miaka 12, nikaingia form 1 na miaka 13.
Naam. Sekondari umesoma wapi?
Nimesoma Kibosho Girls.
Hongera sana.
Yeah. Nikamaliza sekondari mwaka 76. Mwaka 77 nikaingia Kilakala High School, Girls High School.
Tunasema shule za kipaji.
Shule za kipaji.
Kwa hiyo ulikuwa una kipaji kumbe.
Sana, nilikuwa ni division 1.
Safi sana. Unastahili maua.
Nilikuwa nasoma kwa bidii.
Ndio, ndio.
Kwa bidii sana ili nimfurahishe baba yangu. Kwamba nikirudi akiona yangu nilikuwa wa kwanza anafurahi na mimi nikawa nafurahi, na kijiji kizima na babu na bibi wote wakawa wanafurahi kwamba nilikuwa wa kwanza.
Safi sana.
Kwa hiyo lengo langu likawa ni kuwa dokta. Nilipomaliza form 6 Kilakala mwaka 78 nikaenda jeshini Makutupora National Service kwa mujibu wa sheria.
Kwa mujibu wa sheria. Sawa sawa.
Lakini mwaka 79 ilikuwepo vita ya Uganda na Tanzania,
Na ile ya Idi Amin na vitu kama hivyo.
Idi Amini Nduli.
Na ndio, ndio.
Kwa hiyo sisi wote wanajeshi tuliokuwa jeshini tulikuwa kama vile tuko tunapigana vita.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa stand by 100%. Hivyo kwamba mwaka 79 kuanzia Januari nilipofika jeshini hatukutembea, tulikimbia kwa muda wa miezi 6.
Sawa sawa.
Tuna troti kuwaunga mkono wanaopigana vita. Kabla sijaenda jeshini nilikuwa sijui kama ninaweza kufanya kazi masaa 12 na bado nikaishi. Baada ya miezi 6 waliniteua kuwa telephone operator. Kwa hiyo nilikuwa naendesha switchboard ya jeshini Makutupora.
Naam.
Namshukuru Mungu kwa kupita jeshini kwa sababu ndio ilinifanya nikawa mkakamavu. Hata kufanya biashara sasa hivi naweza kusimama masaa mengi, masaa 12, masaa 16 nikijua kwamba sitakufa. Unaona, kwa sababu kazi haimuui mtu. Kazi inakufanya unakuwa strong. Kazi inakufanya unapata baraka kutoka kwa Mungu kwa sababu anakuona hujakata tamaa. Na unavyoendelea kuwa persistent ndivyo unaendelea kuwa na maendeleo ya juu. Baada ya kutoka jeshini nikaenda kuwa mwalimu wa secondary school.
Mwaka mmoja sasa. Mwaka mzima wa jeshi ukamaliza.
Hapana, jeshi nikamaliza, nikapata cheti changu cha usergeant na cheti changu ninacho, force number ninaijua.
Ndio. Hongera sana.
Yeah. Nikachaguliwa na serikali kuwa mwalimu kwenda kufundisha secondary school kwa muda wa miezi 3. Kwa hiyo January mpaka April nilikuwa mwalimu wa shule ya sekondari,
Shule gani hiyo kwa kukumbuka Dr. Judith?
Shirati Secondary School. Nilikuwa nimeenda kuwafundisha wanafunzi jinsi ya kufanya mtihani bila kuogopa, kwa sababu nilikuwa nimepata division 1. Kwa hiyo waliona sisi tuliofaulu tukawe walimu, tuwasaidie watoto kwa muda wa miezi michache iliyobakia kabla ya mitihani, waweze kukua mashujaa katika mitihani.
Ndio, ndio.
Wanafunzi wangu walifanikiwa vizuri, niwafundisha geography na biology. Baada ya hapo nilikuja Dar es Salaam nikafanya kazi NPF kwa muda wa miezi 3 pale mjini.
Kazi yako ilihusisha nini zaidi hapo NPF?
NPF nilikuwa nafanya statistics.
Okay, sawa sawa.
Unaona?
NPF ni
National Provident Fund ni kama NSSF sasa hivi.
Okay. Okay.
Mwezi Agosti nikaingia chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nilichaguliwa kwenda kujifunza Bachelor of Science General. Nikakaa chuo kikuu cha Dar es Salaam miezi 2. Mwezi wa 9 nikapata scholarship kwenda kusoma Urusi.
Hongera sana.
Ya Urusi nimesomea udaktari wa mifugo. Nina shahada ya uzamili ya utaalamu wa upasuaji wa magonjwa ya mifugo, veterinary surgeon.
Hongera sana. Ambayo ulipatia Urusi.
Nimesoma Urusi miaka 7.
Hongera.
Mwaka 80 mpaka 87. Mwaka mmoja nimejifunza lugha.
Kwa hiyo Kirusi hapa mlikuwa mnakitwanga vizuri huko.
Mimi
No.
nimemaliza degree kwa kusoma Kirusi na pia ni mwalimu wa lugha ya Kirusi.
No. Na ulikuwa Urusi kipindi gani? Kile kipindi cha ile tunasema Urusi ya zamani USSR, au hii ambayo tunaisoma sasa hivi wengine watoto wa sasa hivi kwenye vitabu?
Mwaka 1980 ilikuwa kipindi cha USSR, ya Umoja wa Kisovieti.
Ndio. Naam, Umoja wa Kisovieti. Ndio.
Na nilienda Urusi kwa regime ya Brezhnev.
Ndio.
Alikuwepo rais anaitwa Brezhnev, akafa, akaingia Andropov, akafa, akaingia Chernenko.
Mm.
Chernenko alipofariki akaingia Gorbachev.
Naam.
Na mimi nikawa namaliza shule nikamwacha, na ndiye alileta perestroika.
Ndo kusambaratika kwa Urusi.
Ya perestroika yani ni restructuring. Perestroika, stroika ni restructure. Na nani?
Naam, naam. Hongera.
Mimi naongea Kirusi. Ya говорю по-русски.
Hiyo ndo nini?
Eh? I'm speaking Russian.
Hiyo ni maana. Oh, hongera sana.
Nikaenda kufanya kazi Sweden. Nimefanya kazi Sweden muda wa miaka 2.
Naam, ukiwa kama nani Sweden?
Sweden nilikuwa nafanya kazi tofauti tofauti, lakini zilihusishwa na udaktari wa mifugo. Nilienda Sweden kufanya kazi kwa sababu wakati huo wanafunzi tulikuwa tunapewa work permit ya kwenda kufanya kazi Sweden.
Hongera.
Nikarudi Tanzania mwaka 90.
Hongera sana.
Nikarudi Tanzania mwaka 90, nilikuwa na suppose kuajiriwa Wizara ya Mifugo, lakini ikaonekana kwamba benki wanahitaji mtaalamu wa mifugo kwa ajili ya kuwa project officer kwa ajili ya watu wanaohitaji mikopo ya mifugo.
Ndio.
Kwa hiyo nikaajiriwa na benki.
Kusimamia hasa miradi.
Hasa miradi ya mifugo. Mwaka 90 nikawa project officer kwa ajili ya mifugo. 91 nikawa general project officer. 92 wakanihamishia kwenye branch, kwenye commercial transaction, wakasema kwa sababu uko benki. 93 walinihamishia kwenye marketing department.
Naam.
Mimi ndio niliyewezesha CRDB kutoka kuwa parastatal organization kwenda kuwa private company, kwa sababu tuliuza shares successful Tanzania nzima.
Mm. Mm.
Niliona imetosha na kwamba nimeshajifunza biashara benki, bora niende nje, kwa sababu nilikuwa nimeshafungua kampuni yangu mwaka 91 ya Makjuro Investment.
Mm. Hongera sana.
Yeah.
Kwako wewe Dr. Judith, ulianzaje? Yaani mara ya kwanza unasema imetosha kama ulivyobainisha. Sasa nianze kujiwekeza zaidi katika makampuni.
Ukiwa unafanya kazi benki kama project officer, unafanya project appraisal kwa miradi kwa ajili ya watu wengine.
Ndio. Ndio.
Hapo unakuja kujifunza katika kila mradi unaoandika, unajifunza kitu fulani kuhusu biashara.
Ndio.
Na pale ndipo nilipotambua kwamba kumbe basi mkopo ni pesa.
Wapo wanaoamini kuwa akili hufunguka zaidi kutafuta suluhisho unapokuwa kwenye changamoto. Hili linajidhihirisha kwa Judith.
Nilikuwa wakati huo niko a single mother with 2 kids.
Naam.
Mshahara ulikuwa hautoshi.
Naam.
Kwa hiyo siku moja nilikuwa nimesimama mbele ya nyumba, nimetoka kumleta mtoto kutoka shule Oysterbay Primary School.
Ndio. Ndio, ndio.
Kuna wazungu wakaniuliza, je, ninaweza kuwasupplyia mbao? Nikarudi ndani nikapiga magoti nusu saa, nikasema sijui mbao ni nini, lakini kama naona mbao zitanitoa.
Mm.
Nikasali, nikasema Mungu naomba unipe hii biashara. Kesho yake nikaenda kwao nikasema ndio naweza kusupply mbao. Wakaniambia nenda utuletee 3000 running meters za mbao 1 by 6 na 2 by 4, 1000 running meters. Nikaenda Tazara nikawauliza hizo ni mbao ngapi, wakanieleza ni mbao sijui 600 au 700.
Hapa Buguruni hapa.
Bei gani? Hapa Tazara kulikuwa wanauza mbao nyuma.
Naam, naam.
Nikarudi kwa benki nikamwomba bosi wangu naomba mkopo wa 1,300,000. Akasema utaweka nini? Akasema nina kadi ya gari. Leta, usipolipa nitachukua gari itauzwa. Akanipa.
Ndio.
Nikanunua mbao Tazara nikapeleka kwa wazungu, wakaniambia kuanzia leo utakuwa supplier wetu wa mbao, tunahitaji mbao za kujenga hii container terminal 3 yote. Nikaona kuliko ninunue mbao Tazara, bora ninunue msitu. Unaona, kuliko kununua mbao Ubungo ambayo napata faida kidogo.
Mm.
Nikachukua 300,000 nikaenda nazo Lushoto nikanunua msitu wa 300,000, mashine ya kupasulia mbao na masufuria ya kupikia.
Mm.
Nikaajiri watu wawili wakati nafanya kazi benki, nikawapeleka Lushoto.
Wakawa wanapasua mbao, wananiletea mbao Dar es Salaam. Ninunue msitu. Kwa hiyo nikanunua msitu na watu wakanikubalia kwenda. Walikuwa wanazileta mbao kwenye lori na waandikia delivery note. Jioni wazungu wananilipa hela zangu za mbao. Kwa hiyo nimesupply mbao kwa ajili ya Container Terminal 3 ya bandarini 1993. 1993 nilikuwa nimeshatengeneza shilingi milioni 15
Kwa mkopo tulirudisha na kadi ya gari tulibaki nayo.
na excess nikawa nazo.
Hongera sana.
Sawa.
Hakuacha kila fursa iliyopita mbele yake. Utaratibu wake ulikuwa zaidi katika kukamata fursa na kuitafutia majawabu.
Tala baadaye wakaniuliza kama ninaweza kuclear mizigo. Pia nikasema clearing ni nini? Nikaenda, siku hizo ilikuwa inaitwa Customs TRA.
Ndio, ndio.
Nikauliza kwani kuclear mizigo ni wanafanyaje? Wakanieleza procedure zote, nikaenda kwa wale watu nikamwambia yes, ninaweza kuclear. Utafanya nini? Kama mna IDF, zamani kulikuwa na import declaration form, proforma invoice, bill of lading na nini. Walitoa bill of lading 12 wakanipa.
Ndio vitu gani hivyo pengine kwa kuvifafanua kwa uchache?
Document ya kuclear mizigo.
Sawa sawa.
Nikaipokea kwa kutetemeka, maana sijui 12 nitafanyaje. Akaniambia njoo nikufundishe namna ya kufanya declaration. Akanifundisha, unachukua invoice una declare hapa na hapa na hapa na. Sasa namaliza, baadaye leta tutazipitisha, kutakuwa na mambo ya verification. Meli ikifika unatoa mzigo.
Sawa sawa.
Meli ilivyofika nilitoa mzigo siku hiyo hiyo, wazungu wakaniambia wewe utakuwa clearing agent wetu.
Tunaona ulikuwa na uthubutu sana kwa tuna okay.
Shida pesa ya manjale, mimi roho.
Sawa sawa.
Nilikuwa nafanya kazi full time. Nilikuwa naamka saa 10:30.
Ndio, ndio.
Naweza kuosha mtoto wangu na kamfulia nguo zake. Nilikuwa na mtoto mdogo pia.
Ndio, ndio.
Nikapika, nikampikia chakula. Saa 11 niko ofisini kwa wazungu. Wananipa oda zao. Saa 1 kasorobo niko benki. Unaona?
Unaendelea na shughuli yako ya kila siku.
Bila kuongea na mtu. Lunch time sili. Naenda kukilia mzigo. Ikirudi nabadilisha, navaa jeans, navaa t-shirt, naenda kutoa mzigo bandarini.
Hongera sana. Kwa ndivyo mchakato ulikuwa siku hadi siku.
Siku hadi siku.
Ase.
Hamna kuongea, watu walikuwa wananiona sasa, mbona unatembea haraka haraka, mbona uongei? Sasa niko busy.
Sawa sawa.
Tabia ya kupenda kuthubutu na uchapakazi imekuwa ni daraja la kuendelea kujitanua zaidi, akitafuta suluhisho katika kila jambo. Hii inampa nguvu na nafasi ya kuendelea kupaa kibiashara, kiutendaji na uzalishaji mali.
Nilivyonunua meli mwaka 99, nikaanzisha Macjulo Shipping Line.
Ndio, ndio.
Hii hapa meli yangu ya kwanza ndogo ndogo ya mafuta.
Ndio, ndio. Hongera sana.
Mwaka 2001 nilivonunua kiwanja hichi nikaona kumbe kuna opportunity ya estate business
Ulikuwa na jicho sana la kuona fursa.
kwa ajili ya ship. Mimi kila kazi unayofanya mtu akikupa, hakikisha umefanya vizuri zaidi ya alivyotegemea. Kwa hiyo mimi katika maisha yangu yote, mahali popote pale napoajiriwa, nafanya kazi kwa uaminifu, natoa matokeo zaidi ya mwajiri anavyotegemea.
Kwa siri ni kujituma na kujitoa zaidi.
Fanya kazi ili uonyeshe tofauti ya wewe kuwepo katika ile meza.
Ndio.
Utapokea mshahara wako, usimuibie mwajiri, lakini zaidi ya yote utajifunza na baraka ambazo Mungu atakupa itashinda ile kazi uliyofanya, kwa sababu baraka ni kubwa zaidi ya ile uliyotenda. Iwe serikalini, iwe kanisani, iwe kwa jirani, iwe kijijini. Do the best. Fanya kwa bidii zako zote, kwa moyo wako wote, kwa uwezo wako wote, kutengeneza kitu kionekane kizuri. Kama unamwamini Mungu, Mungu alisema,
Ndio.
siku ya kwanza niliumba mwanga na
Giza.
nikatazama ikanipendeza. Je, wewe ukipewa kazi na mtu, jioni unavofunga kazi, ukitazama Checklist inakupendeza hata kama ujira ni kidogo, lakini kwa sababu umekubali, do it the best you can. Na Mungu ambaye ni mwenye mamlaka zaidi atajua jinsi atakavyokubless kwa hiyo hiyo kazi au kwa kazi ya kesho au ya baadaye, lakini hizo blessings haziishii kwako. Blessings za kuwa mwaminifu zinaenda mpaka kizazi cha nne. Umeelewa?
Ndio.
Usije ukakuta mtu amefanikiwa kumbe ni bibi yake alikuwa mwaminifu huko nyuma, amefanya kazi vizuri.
Sawa sawa daktari. Kwa hiyo ndivyo ambavyo kutoka makampuni yale mpaka hasa tunaona sasa hivi unakuja kwenye kampuni takriban zaidi ya 10 tunaweza kusema.
Correct.
Naam.
Macjuro Investment Company Limited, 1991.
Ndio. Ndio. Ndio.
Macjuro Shipping Agency, 1997.
Ndio.
Macjuro Shipping Line ambayo ilinunua EMT Beacon, 1999.
Ndio.
PMM Estates 2001, mwaka 2001.
Ndio.
Mac Oil ya kampuni ya marketing ya mafuta mwaka 2001 na yenyewe. Alafu tuna Living Way URT, hiyo inashughulikia mambo ya ufugaji wa asali na carbon credit.
Ndio.
Tuna Tabora Carbon Credit Harvest and Program, Harvest Program kwa ajili ya kuuza hewa ukaa.
Kuvuna kaboni. Ndio, ndio.
Yeah. Tuna PMM Apiaries kwa ajili ya mashamba ya nyuki. Tuna PMM Poultry iko Kigamboni, tunafuga kuku. Tuna PMM Livestock iko Kidomole. Yeah. Tuna PMM Clean Energy,
Nishati safi.
nishati safi.
Naam.
Okay. Tuna PMM Construction, kampuni ya ujenzi class 5.
Ndio.
Tuna PMM Mining, kampuni ya uchimbaji wa dhahabu.
Ndio, ndio.
Tuna PMM Aggregate kwa ajili ya kokoto kwa sababu ya kujenga PMM Estate kwa sababu ni kampuni ya ujenzi.
Ndio, ndio.
Tuna PMM Sand Quarries. Tuna PMM Concrete Articles Limited. PMM Aquarium, yani kampuni ya kufuga samaki.
Dr. Judith Mhina anaitazama kesho kwa kuiandaa leo.
Na vision ya mwaka mmoja, miaka 2, miaka 5, miaka 20, na sasa nina vision ya miaka 500 ijayo ambayo ninaandika. Na ninajua kama nitaishi miaka mmoja, nitawachia watu wengine wataendelea, au miaka 20 au ngapi. Lakini katika maisha yangu ninaishi kwa kuplan. Niko very strict na planning.
Hongera sana.
I plan, nikitaka kuwa mahali fulani, najua kufanya kazi kwa bidii, najua kuenjoy kwa bidii, najua kuogelea, najua kuendesha boti, najua kufanya mambo mengi, lakini nayapa time.
Daktari, tuje katika swala la familia. Tunaona namna gani ambavyo majukumu yanakuhitaji sana, lakini kwenye familia unajigawaje? Kwa sababu pia ni mama, ulituambia hapo awali, lakini pia makampuni yote au kampuni zote zinakutazama wewe. Pengine ni vipi unajigawa hapo?
Ninapenda familia yangu. Naona mimi na watoto wawili wa kiume na wakamwana wawili na wajukuu 7, pamoja na mume wangu tuna wajukuu 15.
Hongereni sana.
Na watoto wetu 7. Kuwa na family sio kitendo cha hiari, ni sheria.
Ndio.
Okay? Mungu ni muumbaji.
Ndio.
Sisi binadamu tunamsaidia Mungu kuumba binadamu.
Ndio, ndio.
Na huwezi kuumba binadamu bila kuwa na familia.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho ni muhimu sana ambacho Mungu anapenda, na katika kanisa langu ndio kitu muhimu kushinda chochote kile.
Familia.
Ni familia. Familia inabidi mtu awe nayo, sio kwamba kila mtu mwingine wampangie wasio nayo, lakini ni sheria kuwa na ndoa.
Unaona, ndoa ni kitu cha muhimu, familia ni kitu cha muhimu, kwa sababu the stronger the family, the stronger the nation. If we don't have stable families katika nchi, hatuwezi kuwa na stable nation. Kila kitu kinaanza kwenye family. Kwa sheria yako mwenyewe unayoamini, kwa dini yako unayoamini, kuwa na familia ni muhimu, na pia kuwa na history ya familia yako. Kuwa na history ya familia yako kuna kuweka katika kuwa very strong kwa imani zako na kazi unazofanya, kwa sababu unajua unatoka wapi.
Kwa kumalizia kabisa, una neno gani kwa jamii, Daktari Judith?
Ni kutoa ushuhuda wangu kwamba Mungu yupo, Mungu anatujua kwa majina popote pale tulipo. Mungu anajua desire zetu. Mungu anajua shauku zetu. Mungu anajua maono yetu. Mungu anajua tunapenda nini. Mungu anaijua nchi yetu. Anatufahamu sisi sote. Ametupatia rasilimali. Ninawaasa watu wote kufanya kazi kwa bidii katika meza yake aliyopewa. Kazi yoyote ile, iwe ya kufagia, iwe ya kuwa manager au director. Fanya kazi vizuri kwa bidii, kwa moyo wako wote, vizuri, ili uweze kuibadilisha dunia kutoka katika hali mbaya kwenda katika hali nzuri.
Asante sana. Mtazamaji wa Hello Weekend, ni Daktari Judith Mhina Spendi ambaye tumezungumza naye akiwa ndiye mwanzilishi na mkurugenzi wa kampuni na safu za kampuni za PMM Group of Companies. Yako mengi ambayo amezungumza, natumai umesikia, lakini katika safari zote nikwambie tu Mungu anatujua. Jina langu ni Angela Mondi na hii ni Hello Weekend.
Asante sana. Mungu anatujua kwa majina, shauku zetu, dhamiri na dhamira. Lakini yote kwa yote tunakushukuru sana Angela Mondi kwa kukutanisha na Dr. Judith Mhina Spendi, na kama ambavyo Dr. ameelezea hapo kwa kina kuanzia safari yake kuzaliwa na mambo yote ambayo yanakwenda. Unaweza ukasema pengine binadamu sisi ni kama mazingira. Kuna wengine ni bahari, wengine ni jangwa, wengine ni misitu, wengine ni mito, wengine ni chemchemi, wengine ni vijito, wengine sijui ni nini, ni madaraja, ni barabara. Je, katika hayo mazingira ama katika sura ya dunia, wewe ni nini ukijitafakari? Engineer, karibu sana.
Nashukuru sana.
Messi.
Nikaribishe tu.
Messi, wewe una nini Messi?
Maana nimesafiri. Wakati Judith anasema nimeenda Urusi kusoma miaka 7, nikasema 7. Yaani mtoto alianza la kwanza anamaliza la 7, wewe hujarudi Tanzania.
Aha.
Si. Baadaye alivyoanza kutaja mafanikio yake nikasema aha, kumbe haya ndio matunda ya ile miaka 7.
Umeona?
Yeah.
Umeona?
Hapo ndo nikaelewa.
Unaambiwa nenda miaka mingapi tu unaanza kulalamika.
Unalalamika.
Aise.
Sawa sawa. Tukumbushe nambari yako ni 0763809770 kwa njia ya WhatsApp. Unaweza ukashirikiana na sisi hapa, ukatutumia ujumbe wako na ukatuandikia maoni yako na ukatupigia simu WhatsApp video call. Tutasoma namna kitu ambacho umejifunza kutoka kwa Dr. Judith. Tulisema siku ya leo ni siku ya kupongezana. Sasa tungekuwa tunajua kupongeza Kirusi, ndio tungempongeza Kirusi. Au tunafanyaje?
Kwa kweli. Kwa kweli hongera sana. Kwa sababu yani maono yake, unajua kuna mtu anakuwa na maono yanaathiri maisha yake, maisha ya jamii yake, uchumi wa nchi na uchumi wa dunia.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo Kiswahili.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani karibu sana engineer, ugusie angalau.
Nashukuru. Nadhani human capital. Unajua vijana, sisi vijana bwana, bado tuna mtaji wa aina moja. Unajua kuna mitaji aina nyingi. Kuna hiyo human capital, kuna natural capital, kuna social capital. Unanielewa? Kuna physical capital.
Tusaidie kuitaja kwa Kiswahili. So, kuna
Sasa human capital ni mtaji rasilimali watu. Ni mtaji ambao unatokana na maarifa yako, ubunifu, ujuzi. Lakini kuna mtaji vitu asili, maji, ardhi, mazingira. Kuna mtaji vitu physical. Unaweza ukatengeneza machine ikawa inazalisha bidhaa. Hiyo ni mtaji pia.
Kuna social capital. Social capital ni mtaji jamii, mahusiano, network ulionayo. Tunasema network sio watu uliowajaza kwenye simu, ila ni wale ambao wanaweza wakakusaidia kwenye kile unachokifanya. Hiyo ndio network, sio kila mtu. Lakini pia mahusiano bora ni mtaji pia. Sasa ukimwangalia mama pale, kabla hajafika hapo alikuwa ana human capital, ana mtaji wa maarifa, ujuzi, ubunifu, kujituma. Na humo kwenye human capital pia tunapata mambo ya kiroho pia. Ndio maana unaona mwisho alichokimalizia ambacho watu wengi wanakiignore ni kwamba kwenye mafanikio bila spiritual issues, kama hakuna mambo ya kiroho, weza kwa shetani au kwa Mungu, kuna sehemu huvuki.
Yaani utachagua.
Ukiwa huko unaelea
Ile lazima
Lazima uchague.
na uwe vizuri.
Yaani kiroho lazima uhusiane na sehemu fulani.
Yaani kiroho lazima uhusiane na sehemu fulani, kwa sababu mtu ni roho. Na kwa sababu ni roho ana chanzo chake. Kuna vitu vinaitwa kukata tamaa. Hakuna chuo kinachofundisha namna ya kutokukata tamaa. Utafundishwa namna, lakini nguvu ya kutokukata tamaa utaitoa wapi? Si unanielewa? Ushawahi kuona kuna chuo cha kufundisha busara? Kwamba hii ndio chuo, ni kozi ya kuwa na busara, hekima. Those are the spiritual issues ambazo sasa hivyo ndio vina control capital zote. Kwa hiyo kabla ya mtu kukimbilia kwenye mafanikio kama huyu mama, lazima human capital iwe very strong. Thamani yako wewe kwanza iwe juu, kwa sababu kati ya mitaji yote niliyotaja, mtaji ambao ni wa kijamii, mtaji vitu, mtaji fedha, financial capital, vyote hivi vinategemea na human capital. Ndio maana mama alikuwa anasema kwamba human capital ni issue, kupata watu sahihi, wenye ujuzi sahihi, wenye maarifa sahihi, wenye hekima, busara, wenye vision, ambao wanasema mimi nafanya kazi hapa kwa uaminifu, baada ya miaka 5 nitakuwa nimepata ujuzi huu ambao utanisaidia sasa kama mtaji wa kwenda kutengeneza thamani, kutengeneza bidhaa. Sasa sisi tunaacha kujiendeleza, tunakimbilia kutafuta mitaji ya fedha.
Asante.
Ukishapata mtaji wa fedha wakati wewe huna mtaji maarifa, ujuzi, ubunifu, hutoboi.
Hautoboi.
Kwa hiyo okay.
Na hapo ameshazungumza sasa kwa general, ili tupate wimbo wa kusindikiza sasa simulizi hii yetu yote, wakati nao naendelea kutafakari, na tulikuwa unaweza ukawa ulikuwa unajiuliza sasa huo mtaji rasilimali watu ni upi?
Tutakuja. Okay.
Amezungumza hapa injinia, na wewe umepata kidogo mwanga. Sasa tunakumbushwa kwamba unatakiwa ujue wewe ni nani.
Nani?
Haya, mtaji rasilimali watu, na unajipangaje wewe, umejiandaaje, unajitengenezaje wewe mwenyewe kuwa mtaji kabla ya kupata mitaji mingine. Amezungumza hapa injinia kwamba unaweza ukapewa fedha, lakini kama wewe sio mtaji, basi haitafanya kitu chochote. Tunayo simulizi ya Dr. Judith Mhina siku hii ya leo ambayo ndio inayotutafakarisha. Nambari yako ni 0763 80 97 70. Simulizi yake ina mambo mengi sana.
Yeah.
Kuanzia kule alikotokea, alivyokuwa anafanya kwanza miaka hiyo, kuanza shule ukiwa na darasa ukiwa na miaka 5 haikuwa rahisi. Mwaka 65 anaanza darasa la kwanza akiwa na miaka 5. Sio kitu kirahisi.
Wakati kitambo si
Ilikuwa ni lazima, au Dr. Mhina kama mrefu hivi ilimsaidia hii.
Ni ile tu maono. Maono watu wanaona kwa kweli hii ni yani aende tu hakwepeki. Sasa tuangalie kwa sababu mtu akisikia ni mtu alafu unamwambia yeye ni rasilimali, anaona wewe unaleta nani mtazamo wa kibepari. Wewe unaniambiaje mimi mtu alafu kumbe na mimi ni rasilimali? Inakuwaje hapo? Yaani mtu anakuwaje yeye ni rasilimali?
Wakalungi, kitu ambacho wanadamu tunakosea ni kuhisi tunahitaji vitu wakati vitu vimetoka ndani yetu.
Unamaanisha nini?
Hakuna kitu unachokiona kwenye ulimwengu huu tulikikuta. Vyote vimetoka ndani yetu. Ndio maana human capital ndio mtaji ambao una control mitaji yote. Hakuna mtaji mwingine. Kama human capital ni poor, natural resource hatuwezi kuzitumia. Kama vitu vya, kwa mfano, tusingekuwa na maarifa, tungewezaje kuchimba madini? Kwa hiyo mtu ndio chanzo cha vitu ambavyo sio vya asili.
Lakini na kuwa na uwezo wa kutumia vitu vya asili kupata vitu vingine vya kufanya tuweze kufanyaje? Tuweze kuwa na maendeleo. Maendeleo ni kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine kwa kurahisisha namna ya kusafiri, kuongea, unanielewa, kuwasiliana. Kwa hiyo mwanadamu, mtu hasa vijana, the moment unaanza kutafuta vitu badala ya kujiendeleza wewe kwanza, ili uwe na uwezo wa kuongeza thamani kwenye jamii, ndio chanzo cha umaskini wako. Na hatutaki kutumia muda mrefu. Unaona Judith alichokifanya? Ametumia muda mrefu kujenga human capital, kujenga uwezo, maarifa, si unanielewa? Ubunifu. Ndipo sasa unaweza ukaona sawa sawa, kwa sababu jamani, akili ya mtu haikai kichwani. Kazi ya macho sio kuona fursa. Macho yanakaa kwenye moyo wa mtu. Moyo ni jumla ya mambo yote uliowahi kusikia, kuonja, kuona, kunusa, yanaokaa kwenye kilindi cha moyo wako huko ndani, ambacho ndicho kinatafasiri mambo unayoyasikia. Kwa hiyo macho haya kazi yake ni kuona, lakini macho haya hayawezi kuona fursa, isipokuwa uwezo wako ulionao ndio unaweza kukusaidia kuona fursa, na huo uwezo unajengwa. Mwanadamu ni kiumbe ambacho kinahitaji kuwa developed. Kwa sababu wewe ulipozaliwa ulikuwa ni mtu kamili kabisa, huku umekosa kitu chochote. Ila kwenye sehemu ya mwanadamu kuna sehemu inaitwa nafsi. Nafsi ndio inakuwa na akili, utashi na nini na hisia. Hivi vitu vyote vinaendelezwa. Kwa hiyo ukikaa kwenye mazingira ambayo hayataendeleza nafsi, hautaona chochote, hautakuwa na uwezo wa kuongeza thamani ili wanadamu wengine wakutegemee wewe. Kwa sababu tunachokifanya ni kutengeneza uwezo wa wanadamu wengine watuhitaji. Kwa kufanya hivyo tunalipwa. Sasa ukikaa huna thamani yoyote, halafu nataka vitu vitakujaje kwako? Ndio maana wanasema fedha, kwa mfano hizi hela zile sio pesa. Pesa ni thamani ulionayo, human capital. Human capital is the real money. Mtaji, uwezo, ujuzi, maarifa ndio mtaji halisi. Vingine ni vinatokana na thamani uliyoijenga, vinafuata. Kwa hiyo zile karatasi zinakujia wewe kwa sababu una kitu ambacho unatakiwa wape wanadamu wengine.
Na ndio maana huwa tunaambiwa kwamba kama wewe thamani uliyojijengea ndani ni ya elfu elfu, hautakaa upate milioni. Na ukipata inapukutika mpaka ifike elfu.
Haiwezekani. Exactly.
Sasa mtu anatengenezwaje kuwa rasilimali, yani rasilimali kwa kuanzia kwenye familia, tuangalie mifumo ya shule, kukua kwake hapo, mtu sasa anakuwaje rasilimali na mwingine kwa nini awe rasilimali?
Kwa kweli. Na hivyo vitu vinavyokujenga wewe kuwa rasilimali.
Elimu, ujuzi, afya. Ndio maana serikali hivi vitu nilivyovitaja ndio msingi wa kila kitu. Mashirika mbalimbali yamedevelop vitu vinaitwa Human Development Index, Human Capital Index. Tunataka tuone, je, hili taifa lolote lisiokuwa na watu ambao wana afya nzuri, wana elimu sahihi na maarifa sahihi, limeenda. Kwa sababu watu wanatakiwa waendelezwe, wawe na uwezo wa kujua namna ya kutumia rasilimali za asili kuzigeuza kuwa thamani kwa ajili ya kurahisisha maisha ya watu. Watu wakikosa huo uwezo, taifa hata kama lingekuwa na natural resources zinatembea hapa, mtaendelea kuwa maskini. Kwa sababu umaskini wa taifa uko kwenye vichwa vya raia na utajiri wa taifa uko kwenye vichwa vya watu.
Ndio maana kuna nchi unajiuliza mbona hawa hawana vitu lakini taifa limeendelea,
Wana akili, human capital is very high.
Hawana migodi, hawana ardhi
lakini hawa wana ardhi, wana migodi, wana
Human Development Index, kipimo cha kuona maendeleo ya watu kikiwa juu, hata kama mnakaa jangwani mtaligeuza jangwa
kuwa msitu.
kuwa msitu.
na hawana shida ya maji, wanakaa jangwani na hawajawahi kuwa na shida ya maji.
Dubai kuna bahari, hakuna maji mazuri, ni majangwa. Kiongozi wao alisema tunaweka mikakati ya miaka sio 50 sio 100, tunataka hii sehemu hiyo dunia nzima hiyo inakuja hapa kwenye jangwa. Waliweza, hawakuweza?
Wameweza.
Wameweza
Na tunaenda kutalii.
Rasilimali za asili sio kigezo cha ninyi kufanikiwa.
kama Kongo
Kama human development, kama maendeleo ya watu hayata. Ndio maana Nyerere alisema maendeleo ni ya watu, sio ya vitu. Kwa sababu vitu mtatengeneza barabara nzuri, watu watakuja kung'oa, kwa sababu akili hakuna.
hawana.
Tunaona tuna reli nzuri ya umeme. Unashangaa baada ya miaka tusipoendeleza watu wanaanza, si maisha yanakuwa magumu, watakuja kusema hizi nyaya zilizowekwa hapa ni dili, watakuja kuzikata, ajali zinaongezeka.
Wanatafuta chuma. Chuma cha kanga.
Ndio maana unasikiaga kuna watu wanasema tuuze nchi tugawane.
Sasa mkigawana,
Sasa si kauli ya kuchukulia poa.
ukiuza nchi wewe utakaa.
Yaani inakuwaje watu wanauza nchi wanagawana?
Sasa niambie mtu mwenye fikra kama hizo, hayo maendeleo hata ukimpa hela anaenda pela. Sikiliza, sikiliza Wakarungi. Hela, pesa, kazi yake ni kuhamisha thamani kutoka kwa Mercy kuja kwako. Mercy thamani zero, wewe thamani zero mfano. Mimi thamani ninayo. What will happen? Maanake Mercy atanihitaji mimi na wewe utanihitaji mimi. Sasa wewe huna hela, maanake utapata nicho nacho. Kwa hiyo mimi nakuwa na mimi maskini. Kwa hiyo lazima watu waendelezwe ili kila mtu atengeneze kitu kulingana na vipawa na karama ambavyo Mungu alimpa. Watagundua vitu ambavyo mimi siwezi kugundua, wewe utagundua vitu ambavyo siwezi kugundua.
Ili tubadilishane.
Tunabadilishana. Sasa huo mtindo ulifanyika miaka mingi kwenye barter trade, lakini watu walipoongezeka ndipo tukaintroduce makaratasi yanaitwa hela ili tubadilishane vile tulivyo navyo. Sasa kama umefocus tu kwenye vitu, hela zitakukimbia kwa sababu pesa zinamfuata mtu aliyejenga thamani. Unaijengaje thamani? Elimu, maarifa na afya bora. Mtu anayeumwa hawezi kuzalisha. Ndio maana kwenye serikali afya ni ya muhimu. Elimu sahihi na maarifa vinachagiza kuinua akili za watu. Kumbuka akili na elimu ni vitu tofauti. Unaweza ukasoma lakini usiwe na akili. Akili iko ndani ya mtu na ni asili. Elimu kazi yake ni kuchagiza ile akili iweze kutoa matokeo bora na yale mawazo ya kugundua na kutengeneza thamani kwa ajili ya kutatua matatizo ya wanadamu yatokeze. Ndio maana tunaenda shule. Lakini ukienda shule halafu hujagundua talents zako, vipawa vyako, uwezo wako wa asili, halafu kaenda kusoma nje ya vile ule uwezo, hutaweza kuona fursa.
Sasa injinia, tunachozungumza sasa hivi hapa kwenye uhalisia ni kwamba tuna vijana wengi ambao wamehitimu vyuo na maisha ni magumu. Unakuta mwingine anaenda kufanya kazi ambayo sio kipaji chake.
Yeah.
Kwa mfano kuendesha bodaboda sio kipaji chako, si ndio? Karibia watu wote tunaweza ukawa dereva tu, lakini ndio inakubidi uende kuangukia huko kwa sababu ndio kitu pekee kitachofanya uendelee kusurvive. Ukiwa umemaliza chuo, ndio hivyo tunahangaika kutafuta ajira. Unawezaje sasa kuendeleza hiyo human capital yako? Vitu gani ambavyo vitakuendeleza? Maana chuo nimeshamaliza, naendelezaje yani?
Ni gharama sana Mercy, unapokuwa umemaliza chuo halafu kajikuta kumbe umetengenezwa kwa kiumbe kingine.
Unamaanisha?
Si hujitambui sasa, huoni kama ile shule imekufanya uwe wewe, ni kama imekutengeneza uwe copy. Yaani huoni fursa. Kwa sababu ukimaliza shule alafu huoni jinsi ya kufanikiwa, si maana yake umepigwa photocopy Elimu hiyo imekudumaza.
Kupitia ile elimu uliyoipata.
Mtu amespend miaka 20 kweli, alafu
Sasa unachotakiwa kufanya ni nini? Hata kama umekuwa miseducated, yani umeendelezwa pembeni yako, kwa sababu elimu inachukua elimu inachukua iibue uwezo wako wa ndani, utokelezee, uanze kuona matatizo ya watu na suluhu.
umechepushwa.
Ikishindwa, maana yake umekuwa miseducated.
Umechepushwa.
Wewe umechepushwa. Sasa unachotakiwa kufanya, huu ni ulimwengu wa globalization, ni ulimwengu wa dunia kama kijiji. Sasa hivi unaweza ukajifunza jambo lolote ukiwa nyumbani kwako. Hapo ndipo inabidi ujipange na kutengeneza mipango. Unaona mama anakuambia nataka kuweka mipango ya miaka 500. Wakati wewe huna mpango hata wa kesho kutwa. Hao watu wawili hamwezi kufanana. Halafu mtu mwingine akisema miaka 500 nitakuwepo. Maanake huyu ni mtu ambaye hajaridhika. Na unatakiwa uridhike kabla hujawa na vitu. Ili akili yako ifanye kazi kwa nafasi, kwa niaba ya wengine. Kwa kufanya hivyo unafanikiwa. Sijui kama umeelewa
Okay.
Hiyo formula hiyo.
Kalonzo. Ni philosophy kidogo.
Mbona kama formula kama Pythagoras theory.
Unatakiwa uridhike kwanza kabla ya vitu havijaja, ili uweze kuwa na nguvu ya kufanya kwa ajili ya wengine, na ndipo utafanikiwa.
Ah, tumeanza rocket science. Okay. Okay.
Ukianza kutafuta vitu ili uridhike wewe kwanza, utakuwa unapiga vitu vingine ambavyo matokeo yake yangekuwa kesho kutwa, ila wewe kwa sababu unataka uridhike sasa hivi unavipiga teke. Ndivyo unafeli. Kwa Kwa hiyo vijana wanatakiwa
Ukiwa na mtazamo kwamba anafanya kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya vizazi vijavyo,
then unafanikiwa. Kwa sababu utajikita kutatua matatizo yao. Na ili ukishatatua matatizo yao, thamani faida utakayoipata ni kulipwa. Sasa kijana ukitoka chuo afu huoni, ukubali kwanza umekuwa miseducated. Cha pili, rudi kaa chini, jiulize, ninaweza kufanya nini pasipo kujitahidi? Tumia ile elimu uliyoipata kuichepusha. Sasa wewe mwanzo si kuchepusha, sasa wewe na wewe ichepushe. Achana na hicho ulichokisomea, itumia hayo maarifa uliyopata, yachepushe, yapeleke kwenye passion zako, talent zako. Lakini I promise you, na kuahidi, sio rahisi, lakini nakuhakikishia utafanikiwa.
Sio rahisi ila inawezekana.
Utafanikiwa. Lakini usitake kesho. Ila shortcut, tafuta mentor. Tafuta mtu ambaye alishawahi kufika ambako wewe hujafika. Hata kwa kumtumikia. Mimi niko kanisani, nafundisha Biblia. Yusufu alikwenda kawa waziri mkuu Misri, lakini alitumikia watu, ila hakupoteza identity yake, utambulisho wake kwamba mimi ni nani na ndoto alizoziota. Yusufu amepelekwa utumwani, alikuwa na miaka kama 17 hivi. Ametumika kwenye utumwa karibia miaka 13. Sasa mtu anataka afanikiwe ndani ya siku mbili, au anapata illusions kama vile anakuwa anahadariwa na maarifa aliyoyapata ya shuleni akidhani ndio mafanikio. Ndio kijana anatoka shule kesho anasema mshahara nataka milioni 3.
Nimesoma mimi.
Una thamani gani? Thamani utakayoichangia ni kiasi gani? Ukijenga maarifa mengine ambayo yanaona fursa. Fursa ni uwezo wa kuona tatizo na kulitatua. Ndio fursa. Kwamba hii ni fursa. Hii nitatatua matatizo makubwa, basi nitapata fedha. Inabidi ujiendeleze, at least ujipe miaka 5, 6 kujijenga, kutafuta watu watakaokusaidia.
Ndio kujijenga.
Kuvumilia wakati wenzake wanaendesha magari.
Ndio pale panakuwepo na spiritual power sasa. Unakumbuka sasa? Nguvu ya kiroho.
Unamaliza chuo na miaka 25, engineer, unajipa miaka 5 ni 30.
Ndio maana nikakwambia Ndio maana sehemu ya ukisikia human development, sawa?
Ataendesha gari saa ngapi?
Moja ya jambo ambalo tunataka tuangalie ni urefu wa elimu. Mtu anaingia darasa la kwanza anamaliza. Mimi nimeanza darasa la vidudu mpaka chuo kikuu nimesoma miaka 20. Yaani unaingia katoto unatoka na ndevu. Kwa hiyo lazima tuangalie mfumo wa elimu wetu ni ndefu kiasi gani. Je, tunahitaji madarasa yote? Kuna siku mbunge mmoja sema Kishimba, hivi lazima twende mpaka kule?
Ndio maana sasa hivi wamepunguza la 6 sasa.
Mimi nilienda India nikakuta vijana wote wanamaliza na miaka 18 degree ya kwanza. Kila nikimuuliza 18.
Degree ya kwanza?
Miaka 19 ana mke na watoto. Mimi nimeweza chuo kikuu na miaka 27.
Asante. Naomba nisome maoni, muda wetu umetutupa, tutabakiza tu dakika ya kuhitimisha hapa na engineer. Somo ni zuri na vifupi.
Yaani degree unahitimu tu na miaka 28. Ueleweki.
Ujipange miaka 7.
Haya, anaitwa Mr.
34.
Magumala kutoka Mpwapwa Dodoma, anasema nafuatilia kipindi chenu, hongera sana kwa mahojiano na elimu ambayo engineer ametupatia na tunampongeza sana, aendelee kupiga kazi. Anasema katika maisha tunahitaji sana watu kuliko kitu chochote, hata fedha si kitu mbele ya watu. Mhaya mmoja ameandika kwenye gari yake na kusema mali bantu, maana yake mali ni watu. Anaitwa Kayaya Franki kutokea Mbeya. Kutokea Mbeya ametupa msemo wa Wahaya.
Mali bantu.
Ndo maarifa ulioongeza.
Mali bantu. Yaani watu ndo mali.
Asante sana. Anasema naitwa Anania Chiboko kutoka Dodoma. Hello weekend, kiukweli Bibi Judith leo katupa somo kubwa sana. Bila kusahau mhandisi naye yupo vizuri sana. Ni mtu ni muhimu kwa jamii kutoa elimu kubwa hususan kwa vijana wa leo. Asante sana. Anasema nimejifunza kwenye maisha utafutaji ni kujituma na kwa juhudi, pia kuwa mvumilivu, kuheshimu kila mtu au wafanyakazi wa aina yote, bila kusahau kumwamini Mwenyezi Mungu. Anasema hello weekend, anasema inawezekana sana kutuandaa kuwekeza katika rasilimali ni jambo muhimu sana, bila hivyo ni umasikini tu utakuhusu. Anaitwa Hamisi mpiga picha kutoka Ndanda. Hongereni sana watangazaji hapo studio. Kwa ujumla vipindi vyenye ubora na tija kwa jamii tumewafuatilia vizuri. Anaitwa Ibrahim Minjingu kutoka Manyara. Anaitwa Felician Ponsian kutoka Arusha. Anasema ujumbe mkubwa niliopata kutoka kwa dokta ni fursa zina aibu, zina kusubiri uzikimbilie.
Haya, anasema huyo mama tafadhali mpeni nafasi tena aendelee kufundisha jamii. Uzoefu wake, upambanaji wake ni shule tosha kwa watu, mpeni nafasi tena na tena. Haya, asante, tumesikia ombi lako. Anasema habari za hapo studio jamani, mafanikio ya mama huyu ni Mungu kamchagua, hongera zake, lakini juhudi yake pia imechangia. Nawapenda sana hapo UTV na Azam TV, burudani kwa wote. Asante. Anasema wakili Mahewa Big Bite Mwanza, tuzidi kupambana na tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu. Anaitwa Mwalimu Bangula, tumepata ujumbe wako kutoka Vikindu. Anaitwa Mlingwa Selemani kutoka Mwanza, tumepata ujumbe wako. Anaitwa Khalid Kachuru kutoka Korogwe Tanga, tumepata ujumbe wako, na Baligusa Boniface kutoka Ujiji Kigoma, tumepata ujumbe wako, na wengi wakiwa wanampongeza Dr. Judith pamoja na injinia mgeni wetu leo. Una neno gani? Na sisi inabidi tuwe na heshima na muda.
Na muda.
Tuna dakika moja.
Rasilimali muda.
Tuna dakika moja kulinda rasilimali muda. Funga mjadala.
Mimi niseme tu, wekeza kwenye kujiendeleza wewe kwanza kabla ya kutaka pesa. Basi.
Shukrani sana.
Yeah.
Tunashukuru.
Za vijana hapa, yani hiyo hatuelewi kabisa.
Hamna.
Sisi tunachotaka maisha mazuri. Masuala ya mafanikio si mchakato hatutaki.
Kaza. Ndio hivyo hivyo kazi. Ehe.
Hatutaki kuwa rasilimali watu.
Asante sana.
Je, wewe ni rasilimali mtu? Na kama ungekuwa sarafu thamani yako inajitosheleza kwenye ulimwengu huu wa soko? Karibu sana. Mi kutafakari hilo. Mimi ni David Wakarungi.
Nami ni Mercy Mbaya. Tunahitimisha hivyo simulizi yetu na tafakari yetu kwa Jumapili ya leo. Jumapili ijayo pia tutakuwa na tafakari nyingine. Endelea kusalia nasi.